Wakati ambapo visa vya vifo vya kiboko na majeraha makali mjini humo yamekithiri. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru akitupasha taarifa hii kwa kina.
Chris Gitau huenda akaonekana akiwa buheri wa afya, lakini kilichomfika hapa mkesha wa leo kitasalia akilini siku nyingi baada ya kuponea mauti kwa shambulizi la kiboko alipokuwa kafika msalani kujistiri.
Nilikuwa naenda msalani wakati wa saa 3 usiku. Siku hii ambapo sikuona hiyo hippo ikitokea. Ilitokea na kunivamia ghafla na kunirusha katika ukuta. Wakati niliweza kujisikia, niliweza kusimama na kuweza kupanda katika ukuta. Na rafiki yangu katika nyumba hiyo ingine iko hapo karibu next, aliweza kutoka na kuweza kunimulika na ikaweza kupotea.
Nyayo hizi zikisalia kumbukumbu kwake kwa yaliyojiri, nusura akajikokota kwenye ua wanamoishi na kukwepa shambulizi zaidi. Kiboko huyo anadaiwa kuranda ovyo nyakati za usiku na kuzua hofu kuu za usalama kwa watu.
Namshukuru Mungu kwa ambayo amenitendea, kwa sababu hawa viboko hapa Naivasha wakiuma mtu huwa hawabakishi mtu, na wakibakisha mtu lazima wambakishe akiwa kilema.
Ninashindwa kwa nini viboko zinaingia mpaka kwa nyumba, kwa plot ya mtu na inashambulia mtoto wangu.
Pia ukiweza kuangalia hapa kuna nyati ambayo ziko hapa na iko moja peke yake, na hiyo nyati ambayo saa hizi tumeshawaambia, wanatuambia tusichokoze hiyo nyati, na tunashindwa tutaweza aje kuambia atoe nyati hapa.
Viboko ziwani Naivasha huranda nyakati za usiku kutafuta lishe na huhitilafiana pakubwa na binadamu, ambapo waliwahi kusababisha vifo na ulemavu kwa watu wengi humu.
Me am a witness, watu zaidi ya saba wenye wameuliwa na hippo na wawili wenye wameuliwa na nyati kwa hii farm yetu, na hakuna action yenye inachukuliwa, hakuna compensation.
Huyu jamaa ambaye aliumwa na hippo alikuwa anaenda kujisaidia saa 3, akapatana na huyo mnyama na ikaweza kumuuma. Pia tumeambia watu wa KWS mara mingi sana.
Tuko na history ya venye zinaumanga watu na wanakufa. Mi kwangu nashukuru Mungu juu mtoto wangu hakuumia sana.
Hii hippo si eti imekuja hapa sasa, imekuwa tangu Septemba na tumejaribu kuongea na KWS wakuje waiondoe, hata waihamishe vile walihamisha zile zilikuwa siwa zenye zilikuwa zina attack watu, but hakuna response yeyote.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Mtazamaji, asante sana Willy Dennis Njiru, tukimpokea moja kwa moja kutoka mtaa wa Naivasha. Tunatumai ya kwamba familia hiyo itapata haki na tunamtakia nafuu kijana huyo. Kwingineko, mtazamaji, familia moja kutoka eneo la Ting'ang'a katika kaunti ya